Kama unavyofahamu mtazamaji, katika siku za hivi majuzi kumekuwa kukishuhudiwa fujo muda tu baada ya kukamilika kwa michuano ya soka ya ligi kuu hapa nchini Kenya. Ilianza wakati AFC Leopards walipofungwa wakiwa hapa Nairobi, ambapo mashabiki wake waliweza kutoka barabarani na kuzua fujo, kufanya vurugu, yani katika ile hali ya kuonyesha uhuni wao katika soka. Baadaye wiki iliyopita tu, siku ya Jumapili kama sijakosea, kulikuwa na mechi kule katika uwanja wa Machakos na ikapelekea wenyeji huko ambao walikuwa ni timu ya Sofapaka kuwalaza Gor Mahia mabao 2-1, mechi ambayo baadaye haikwenda vyema na kupelekea vurugu hususan katika kaunti ile ya Machakos iliyopelekea kuwepo na uharibifu mkubwa wa mali na hata pesa pia zikapotezwa zingine, na ikatokea kwamba walipe faini ya kima cha shilingi milioni 10 kulingana na msimamizi mkuu katika kaunti ile ambaye ni gavana Alfred Mutua. Baadaye kidogo kaja katolewa adhabu, na kwenye adhabu ile kuna wengi wakasema kwamba labda kuna baadhi ya timu zinapendelewa hususan kunapotokea mambo kama haya, uhuni katika soka. Na ndio maana kwenye swali la kauli yako leo tungependa kusikia kutoka kwako mtazamaji, je, umetosheka na adhabu ambayo zinatolewa katika baadhi ya hizi timu? Adhabu ambazo zinatolewa sana sana zinatoka kwa upande wa FKF ili kuadhibu timu hizi. Gor Mahia iliadhibiwa ilipe kima fulani, vile vile AFC Leopards na hata klabu ya Sofapaka. Je, hisia zako ni zipi? Tupate taarifa inafuata ambayo inaangazia sana uhuni katika soka, alafu baadaye tuje tuendelee na mahojiano yetu. Kushiriki ni 22155. Unaweza kushiriki pia kupitia mtandao wa kijamii @KTN Leo na @Alimanzu. Pata taarifa alafu turudi tuendelee na mahojiano.
Tukio la Jumapili katika uwanja wa michezo wa Kenyatta Machakos alikuwa la ajabu, kwani sio mara ya kwanza matukio ya aina hiyo kushuhudiwa kwenye michezo ya soka hapa nchini. Mashabiki wa klabu ya Gor Mahia waliibua vurugu baada ya klabu hiyo kushindwa na klabu ya Sofapaka. Mashabiki hao walivunja vyumba vya biashara, kuchoma magari na pikipiki pamoja na kuwadhulumu wenyeji. Vurugu hizo zilisababisha shughuli za kawaida kusimama tisti mjini humo.
Ilileta hasara mingi sana, sababu watu walipesa kuumia, gari za watu zikachomwa, wengine wako hospitali na hata polisi ilibidi watumie risasi.
Walianza funjo, wakaharibu mali ya wenyewe, hata gari wakachoma, wakavunjavunja maduka, mabegi hapa.
Hooliganism is bad na hatutaki. Let us copy ile mfano ya European countries ambao watu wanaenda wanashinda na wanatoka huko na upendo.
Imekuwa mazoea kwa mashabiki wa klabu ya Gor Mahia na kwa matukio fulani AFC Leopards kuzua vurugu wakati klabu hizo zinaposhindwa au kulemewa na mchuano. Hapo awali klabu ya Gor Mahia ilipigwa marufuku kushiriki michuano katika uwanja wa Nyayo baada ya mashabiki wake kusababisha uharibifu uliogharimu shilingi milioni 2.8. Pigo hilo limeendelea kuiandama klabu hiyo baada ya gavana wa Machakos Alfred Mutua kutoza faini ya shilingi milioni 10 kugharamia hasara ya Jumapili.
Hatutaki kusubiri ama kungojea mpaka mtu auawe ndio tuchukue hatua. Timu ya Gor Mahia ilipe kaunti ya Machakos pamoja na wanabiashara kufikia shilingi milioni 10 kulipia ile gharama ya yale mambo ya zile vitu ambazo ziliharibiwa na mashabiki wa Gor Mahia.
We have fined Gor Mahia FC 500,000 shillings.
Wakati vurugu hizi zinapotendeka, klabu husika huwapoteza mashabiki wake wanaoenzi mchezo wa soka na kuogofya wadhamini wakikwepa hasara ya kulipa gharama pamoja na kuharibu picha ya klabu hiyo. Wananchi pamoja na wanabiashara walio karibu na viwanja hivyo hupoteza mali ya dhamani na kuingiwa na woga wakati kuna mchuano. Mashabiki nao hupata majeraha, kupoteza mali yao na hata wengine huelekea kupoteza maisha.
Walibomoa madirisha, wakabomoa vioo, wakavunja hii line yote mpaka chini. Ukiangalia vioo, kioo moja ni around 65,000.
Kwa hivyo tunaonelea kama hao watu wa Gor Mahia wanakuja Machakos, security kwanza ikuwe tight, na pia wao wanaangalia sana, kwa sababu sasa wakiharibia mtu kazi yake, na hapo ndio unapata ile mkate ya kila siku.
Shirikisho la soka nchini FKF aidha linakabiliwa na kibarua kigumu kwa kutumia muda mwingi kutatua kesi zinazokabili vilabu zinazosababisha vurugu na hata kunyima shirikisho hilo kuandaa michuano ya FIFA kwa woga kwamba visa sawa huenda vitendeka. Katika matukio kama haya, kila mara wachezaji huingiwa na woga wanapoingia uwanjani. Je, usalama wao umehakikishwa?
Soka It's played by a gentleman, but watched by thugs.
Hatutaki mambo ya hooliganism. Sheria ichukue hatua na KFF pamoja na the ministry which is concerned.
Inasikitisha sana kuona kwamba licha ya kuwa mchezo kati ya Gor Mahia na Sofapaka ulikuwa muhimu sana, walinda usalama katika ukumbi ule walikuwa wachache mno. Hili likachangia utovu wa nidhamu.
We are blaming the police for not taking any action. We are blaming Gor Mahia for not taking any action.
Macho yote sasa yanalenga shirikisho la soka nchini kutafuta suluhu mwafaka kwa uhuni huu ulioko kwenye ulingo wa soka hapa nchini.
Thank you.
Je, ni kwamba wameshindwa kudhibiti mchezo au klabu zimeshindwa kudhibiti mashabiki wake? Tofauti na mataifa mengine kama vile Ubelgiji na Afrika Kusini, ni dhahiri kwamba shirikisho la soka hapa nchini husubiri baada ya vurugu ili kuchukua hatua ya nidhamu. Nicholas Sambwa, KTN Leo Wikendi, Nairobi.